Siri ya hat trick ya Chama CAF yafichuka. Roberto Oliveira, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa alitumia muda siku 7 kuzungumza na wachezaji wote ikiwa ni pamoja na Clatous Chama kwa ajili ya kupata ushindi dhidi ya Horoya. Simba inapata ushindi wa pili mfululizo ikiwa nyumbani baada ya Machi 7 kuwatungua Vipers bao 1-0 huku bao likifungwa na Clatous Chota Chama kwa pasi ya Moses Phiri. Katika mchezo huo Simba walishinda kwa mabao 7-0 dhidi ya Horoya nchini Guinea, huko Chama akifunga mabao 3. Kwa sasa ndani ya kikosi cha Simba, Chama ni kinara utupiaji akiwa ametupia mabao 4 katika hatua makundi na alifunga hat-trick wakati timu hiyo ikitinga hatua robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Oliveira alisema kuwa alitumia muda wa siku 7 kuzungumza na wachezaji wote wa Simba kuhusu umuhimu wa mchezo huo na kuwapa mbinu nyingi kwa kabili wapinzani wake. Unapomzungumzia Chama, ni miongoni mwa wachezaji wenye vipaji na tulikaa nao chini kwa muda siku 7 kuzungumza, na kikubwa ilikuwa ni namna kuzitumia nafasi pamoja na kuzitengeneza nao. Hilo limeanza kutupa majibu. Ambacho tuliwaambia ni kwamba ikiwa utakapokuwa kwenye boksi la mpinzani una nafasi ya kufunga, lakini mwenye nafasi kubwa ni yule ambaye hana mpira kwa kuwa anakuwa huru, hivyo lazima huyo atumike kufanya kazi. Sisi ni timu moja, haipendezi kuwa binafsi na mpira, ndio maana unaona kila mmoja alikuwa anatengeneza nafasi. Hata Chama mwenyewe amefanya atazame mabao ya Sadio Kanoute yote kufunga akiwa huru, na hilo ndilo ambalo tunataka. Malengo yetu ni kuendelea kusonga mbele zaidi ya hapa, kwani Simba ni timu kubwa, ina jina zuri na wachezaji wake ni wazuri. Bado kazi inaendelea na tunaamini tutafika mbali, alisema Oliveira.